Mama Mawigi ni jina lako au jina la kazi au jina la nini?
Mimi naitwa Conchesco Kuongeza John Shengili, ni Muhaya pure kabisa. Mimi natengeneza mawigi, vibanio, viremba, urembo wote wa kina mama.
Wewe umezaa watoto wanacheka, tuseme wamekurithi wewe. Wewe umemrithi nani?
Mimi sitaki kuwa mwanamke huyu ana mdomo. Ukiona mwanamke ana mdomo, laleni mapema. Hey, anza kulala saa 12. Yaani nyinyi mkitoka kazini mnakula mnalala. Shida wewe mtu mzima, kama ukuanzaga huko mtoto huko basi. Sasa mtu mzima bado niko hai. Fikiri unaniona huko mitandaoni napiga pamba navaa vizuri kabisa. Mimi habari ya uzee mwisho Chalinze, kwangu haipo. Nabandika kucha, naweka kope, naweka wigi kama hivyo naona tia we, yani na enjoy maisha yangu.
Kwa maana unalipwa kama unavyostahili, anasema ubi mkubwa, ngoja nimpe tu 200,000.
Tena kwanza kuniminyia pembeni kama mama, hiyo anawajibika kama wale wengine sasa. Naye nafikiri akinipa kipindi pale Cheka Plus atakuwa naye sponsor. Umaarufu unashida lakini ni mtamu.
Kama ambavyo tasnia mbalimbali nchini zinavyokuwa ndivyo hivyo tasnia ya ucheshi ama comedy ndivyo inavyokuwa kwa kasi kubwa sana nchini Tanzania, na imeenda mbali zaidi, ambapo sasa hivi ukitaka kucheka, ukiwa na stress zako, wapi utapata ucheshi ama wapi utaondoa stress zako, utaangalia tu Cheka Plus TV. Hapo ni maalum ama special for kucheka tu. Na leo hii katika kipindi changu ama interview yangu nimekuletea mtu mkongwe, lakini nasema mkongwe kazini. Huyu si mwingine ni Mama Mawigi. Yeye tutazungumza nayo mengi, familia, ametokea wapi, asili yake, lakini mambo mengi sana hadi kukutana na Coy Mzungu ambaye tunajua ni mtu ambaye amewashikilia ama amewaunganisha wachekeshaji wengi sana Tanzania ambao wewe unawafahamu. Ungana nami hadi mwisho. Jina langu ni Zainab Mtima. Haya, huyu si mwingine ni Mama Mawigi, atatueleza zaidi. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo kwanza.
Marahaba, habari yako?
Sasa tuambie, hivi Mama Mawigi ni jina lako au jina la kazi au jina la nini? Tuanzie hapo kwanza.
Mama Mawigi ni jina la kazi. Yaani kwamba mimi ni designer. Mimi natengeneza mawigi, vibanio, viremba, urembo wote wa kina mama. Kwa hiyo ni jina la biashara la kazi.
Na majina yako sasa halisi, na pengine uunganishe hapo hapo, umetokea wapi, asili yako kabisa wewe ni wapi? Mzaliwa wa wapi namaanisha?
Mimi naitwa Conchesco Kuongeza John Shengili, ni Muhaya pure kabisa. Natokea Bukoba.
Tuambie kuhusiana na familia. Wewe tunakufahamu ni mchekeshaji. Kazi hii umeanza lini? Ukizingatia tuna wengi tunajua wachekeshaji vijana vijana hivyo yoyo nyingi, lakini wewe mama mtu mzima, bila shaka una watoto, tuambie hapo umeanza lini na familia inakuchukuliaje katika kazi yako ya ucheshi?
Mimi sio muda mfupi ayao, sio mrefu sana nilianza kuonekana kwenye majukwaa ilivyoanza tu Cheka Tu. Kwa ilivyoanza Cheka Tu mimi ndo kaanza na mimi kuonekana kwenye majukwaa. Nilikuwa na ucheshi ucheshi mdogo tu wa huko kwenye misiba, kwenye sherehe za familia, lakini kupanda jukwaa kabisa ni kwenye Cheka Tu ilipoanza.
Kazi yako ya kwanza ambayo tunasema imekuweka mjini au imekupeleka mjini ni ipi?
Kazi yangu ya kwanza nimefanya stand up comedy kama miaka 4 hivi nafikiri. Lakini baada ya hapo kazi niliyoifanya ikanipeleka mjini ni kazi ya mtandaoni ambayo nilitoa kibonzo kimoja, nilikuwa nasimulia msiba wa marehemu, msiba wa Kihaya, marehemu Temistokles Rutainurwa.
Nakumbuka ile.
Ile ndio watu walipokea sana kwa sababu kwanza watu wote walijua ni msiba kweli.
Mimi nikiwemo.
Sasa baadaye walivyogundua sio msiba, ndio sasa watu wakanijua. Maana watu wakawa wanasema huyu mama sio mchekeshaji, sio kwamba anaanza, mama ni mchekeshaji. Wakawa wanaibua sasa hata clip zangu za kwenye stage Cheka Tu, watu ndio sasa wananijua. Lakini iliyonipeleka mjini kwa kweli kanipa ustani hiyo clip yangu hiyo.
Ile ilikuwaje? Yaani tuambie historia ile. Ulikaa tu ukasema leo na rekodi kuhusiana na msiba tena wa Kihaya. Tunajua Wahaya asili yao au kila mtu ukisema Wahaya anajua ni watu wa aina gani. Ilikuwaje hadi ukarekodi ile clip?
Yaani ile nimependa kujitania mwenyewe huko nyuma. Nimependa kutania ndugu zangu, yani mambo yale tunayofanyaga yale yale ya kuacha msiba ukaanza kusema sasa tuko hapa, mzee Rutainuru akafariki, lakini hatutazika, tunamsubiri mwanae Injinia Kato ambaye yuko Florida. Yani mnaacha habari za aliyefariki, mnaelezea yule wa Florida. Na asubuhi ya leo nimeongea naye, alikuwa anakunywa kwenye pale Texas, atasema ndiye atakunywa chai na baadaye atapanda ndege, atachange flight akifika Ufaransa. Yani mnapata update za yule ambaye yuko safarini, ili mradi yuko Ulaya, watu tu wajue kwamba kuna mtu yuko Ulaya. Basi mimi zile huwa zinanichekeshaga sana zile za ndugu zangu. Sasa nimependa kutania, lakini ndio nikawa nawaza siku moja hivi tunaambiwaga historia fupi ya marehemu. Si kila msiba unasikiaga hivyo. Sasa tusikize historia fupi ya marehemu. Atasimuliwa mamaka alivyojifungua, alikozaa, walivyomuita jina, alivyomnyonyesha, sasa najiulizaga hii ni historia fupi ni ndefu? Hilo ndo likanipelekea mimi historia fupi hii ya marehemu, ni fupi au ni ndefu? Mfano kama hii ya Muhaya. Basi ndo nikapiga ile, ikawa breakthrough yangu.
Sasa hapo tuliona sawa vile, lakini tukasema huyu ni mama mtu mzima. Kwa hiyo watu wengi ikiwemo mimi nikajua utakuwa ni msiba kweli, kwa sababu nishazoea kwamba wachekeshaji ni wa vijana wadogo wadogo. Ulianza hivi utu uzimani au tangu enzi hizo ulikuwa unachekesha?
Tangu enzi hizo nilikuwa nachekesha, lakini sikuweza kupata nafasi, kupata jukwaa kubwa la kufanya vichekesho mpaka hapo nilivyoipata Cheka Tu.
Haya, nyumbani sasa, bila shaka una watoto. Wewe ni kwanza tuambie mama watoto wangapi, umejaliwa kupata watoto wangapi, lakini watoto pengine wajukuu, kazi zako wanazichukuliaje, wanazionaje, wanakusapoti vipi?
Mimi nimejaliwa kupata watoto 6, lakini naweza kusema sasa kile ni kijiji cha comedy, ila tu watu wanaga wapendi, wanasemaga sisi hatuwezi kupanda kwenye stage, lakini mimi watoto wangu wote ni makomedian. Nina mtoto mmoja tu mkubwa, binti yangu wa kwanza, yeye huwa anacheka, yeye ndio huwa anacheka. Yaani hata tukiwa na sherehe au kuna msiba au kuna nini nyumbani, yeye huwa anashindwa kabisa. Anasema mimi yani siwavumilia, hatuelewi yani yeye anachekaga sana mpaka anaumia. Lakini waliobaki watano wote comedian. Wote yani.
Sasa ni urithi wewe umeutoa wapi? Ni kipaji tu umezaliwa nacho au pengine katika familia yako wewe umezaa watoto wanacheka, tuseme wamekurithi wewe. Wewe umemrithi nani?
Mimi mamangu mzazi na bado ninaye mpaka leo, lakini mama anaweza akatupia kibonzo mpaka ukasema sasa huyu ukafikiria nini? Alafu hata kuna wakati mimi nikitengeneza nani seti zangu huwa namshirikisha pale nyumbani kwanza. Jamani sikilizeni hiki ndio nitaenda kusema kule. Mama anaweza kuongeza kionjo. Kweli kabisa. Kuna nani yangu moja nilikuwa nasema habari ya yani kwamba vijana wanakuwaga wapendi kuoa, wanakuwa na sababu zao ndogo ndogo mbalimbali. Yani mwingine anaweza akakwambia, oh, mimi sitaki kuoa mwanamke huyu ana mdomo. Sasa mdomo hivyo unapenda bubu? Ndio nikasema, ndio mama sasa namsimulia akasema kwanza huyu naye atakuwa hapendi kuoa watu. Ukiona mwanamke ana mdomo, laleni mapema. Hey, anza kulala saa 12. Yaani nyinyi mkitoka kazini mnakula mnalala. Akiongea usingizini jua huyo ndo ana mdomo kweli ni jini. Si ndio? Basi aliniongeza hicho kionjo na nikapanda nacho kwenye stage nikaua kabisa.
Kwa hiyo tuseme hiyo ipo kwenye damu, ni urithi wewe kwa mama yako na watoto wamekurithi wewe.
Kabisa kabisa.
Haya, tuambie kuhusiana na unafanya kazi asilimia kubwa na vijana.
Ndio.
Wewe ni mama tuseme pekee Tanzania ambayo unatuchekesha wengi tulio wengi. Hii inakupa hamasa gani ama changamoto gani kufanya kazi na watu tuseme ni watoto wako wote, lakini wamama wenzako kwa mtaani wanakuchukuliaje kwamba umekosa kazi nyingine wala kufurahisha watu, au wana vitu gani wanakusapoti, wanazungumziaje kuhusiana na career yako?
Mwanzoni yani watu walizungumza sana, walizungumza sana. Waliona kama najidhalilisha, lakini nimekwenda nimekuwa star. Sasa na wao wana kumbe mtu alikuwa anaelekea huku, umeona? Alafu mimi sipati changamoto yoyote kuwa na vijana wangu. Kwa sababu niseme nimesha tune akili yangu imekuwa kama wao. Unaona tunaenda tua mikoani huko.
Wakipiga kelele na mimi napiga kelele, wakicheza na mimi na yani nimeshakuwa ni mtoto kimawazo, lakini kimwili ni mtu mzima. Kwa hiyo mimi na enjoy kuwa nao. Na enjoy kuwa nao.
Unatumia muda gani kutunga vichekesho? Kwa maana vinakuja tu automatic, umekaa umeona gari imepita pengine na kiiti umekinini, au unakuwa yani, asante kujua muda gani unakuwa unatunga au inakuja tu automatic?
Ni muda wote. Uchekeshaji ni maisha, mazingira ya kawaida tu. Ukiwa msibani unatafuta, ukiwa hotelini unakula, jinsi watu wanavyokula unaweza ukapata kibonzo. Kama saizi nilikuwa kwa fundi, kuna kitu nimepata kutokana na fundi. Upimaji wa mafundi wetu wa zamani na upimaji wa leo. Umeona? Yani uchekeshaji ni maisha ya kila siku. Mtu anavolala, anavoamka, anavopiga mswaki, anavofanyaje. Hata ukiangalia vichekesho vingi unaona watu waendi nje na mazingira ya tunayoishi. Kwa hiyo hata mimi natunga muda wote tu, ninapotembea, ninapofanyaje, ninapokuwa kwenye shughuli, ninapokutana na mtu tukajibizana, ndio vinatoka humo humo vichekesho.
Na unakuwa unaandika au unakuwa inanasa tu moja kwa moja tayari ushashika unapanda nao stage, au unakuwa unaandika usema hichi nisije nikasahau?
Lazima uandike. Kikifikiria kichekesho hata saa 8 ya usiku, hata ukiwa chooni, ukitoka kule unakimbilia peni haraka haraka kabla hujasuuza mikono. Kwa sababu peni haichafuki, haiwezi kupata kipindupindu. Kwa hiyo unachukua peni haraka haraka kuandika hicho kibonzo usije ukasahau. Na usipoandika kiukweli, mara nyingi tunasema kuna kitu nimefikiria, nimekisahau na kilikuwa kizuri. Kwa hiyo tumefundishwa kuandika. Unapopata joke wakati wote iandike, ili ukiwa unapitia. Kama uko mbali una notebook, unakuwa na simu. Ukiwa unapitia, andika hata kile kichwa cha habari tu, utakumbuka hapa niendelee na nini.
Katika uchekeshaji sasa kwa Tanzania na East Africa, Afrika Mashariki, nani anakuvutia sana? Yani hata ulivyokuwa msichana unakuwa unamfuatilia, pengine unaona huyu natamani siku moja, yani natamani kufanya naye kazi, au ni mtu ambaye au hawa new generation wa sasa hivi ambao unafanya nao kazi, nani ambaye anakuvutia zaidi?
Mimi kwa hao wa nje nimekuwa kwa ndani kwanza Mzee Majuto. Nilikuwa namuona na vituko vya kitoto, mimi nilikuwa natamani kuvifanya lakini sikujua nianzeje. Na hata ukiangalia kwenye comments zangu watu wana yani kama wanamfufua nifanye naye kazi. Watu wanasema jamani Mzee Majuto angekuwepo, Mzee Majuto angekuwepo. Kwa hiyo mimi alini-inspire sana zamani huko. Lakini miaka ya katikati hapo kuna kikundi kia kina Masanja kina nani walifanya vizuri sana. Walifanya vizuri, walichekesha vizuri tu, japo hawakutengeneza ma platform kama haya, lakini walituchekesha. Nje mimi nilikuwa namfuatia sana Kansiime wa Uganda.
Anne Kansiime.
Sana sana sana, yani namuonaga ni mjinga wa mwisho maisha yake yote. Hata akimjibu mtu vizuri Kansiime unaona kama amemjibu kichekesho. Sasa tukirudi kwa hapa, hii crew yangu wa watoto wote nilionao, mimi kiukweli nashindwa mtu akiniambia nani comedian bora wako, kwa sababu wote ni watoto wangu, ninao mikononi mwangu. Ni sawa niambie watoto wangu niliowazaa tumboni nani bora kuliko mwingine. Kwa hiyo mimi wachekeshaji wote hawa ambao wako mikononi mwangu nawakubali.
Kazi ya uchekeshaji tunasema wengine kuna msemo kazi na umri. Kazi yako ya ucheshi, tumekupitia wewe, tumejua kwamba kazi hii haina umri. Mtu yoyote ambao una kipaji, mama huko nyumbani, tuseme kuna mama mawigi wengi na baba mawigi wengi huko nyumbani, wajua wapi wataanzia. Wewe umepanga kustaafu kufanya ucheshi?
Hapana, nitastaafishwa. Kustaafishwa kwa maana hasa nikiwa nawaza nilichotaka kusema kwenye stage nikashindwa kukikumbuka, hapo nimestaafishwa. Lakini kama bado nakumbuka, nitaendelea kuchekesha mpaka tone la mwisho.
Unawaambia nini watu ambao pengine wana umri kama wa kwako, wanahofia kwamba hii ni kama ulivyosema mwanzo, ulikuwa unakubeza, unajidhalilisha, una kazi nyingine za kufanya? Unawaambia nini wa mama wa baba wenye umri kama wako, wengine zaidi ya wako, wanatamani kuwa wachekeshaji na kujiingizia kipato kupitia ucheshi?
Anaambia asiwe na hofu, platform zipo nyingi tu sasa hivi, Waje wafanye kile wanachosikia kiko ndani yao, waache kudhoofishwa. Najua wa Tanzania tumezoea kudhoofishana. Wewe ushakuwa mtu mzima, wewe kaa chini. Na mimi ile ilinipata sana, nilitaka kuisikiliza. Lakini baadaye kwa vile familia yangu inanikubali, wakamwambia bwana wewe songa mbele wewe. Kuna binti yangu mmoja ni mtoto wangu wa tatu, yeye ananitiaga moyo, anasema mama, angalia Nigeria, angalia China, angalia huko vibibi, vizee viko TikTok vinachekesha. Hawa sikudhoofishe. Yaani yeye ndiye alinitia hadi moyo nikaingia TikTok.
Kwa hiyo mimi nawaambia wanyanyuke, lakini wengi wana changamoto ya familia. Familia zina shida. We mtu mzima, kama ukuanzaga huko mtoto huko basi. Sasa mtu mzima bado niko hai, bado mnakula, bado nakunywa, bado nataka kuvaa vizuri. Kwa nini watese watoto kuwaombaomba kama mimi naweza nikafanya kazi? Na sijidhalilishi, uvunji sheria za nchi. Kwa nini usifanye kile unachoona kinakupendeza?
Tuzungumzie mafanikio tangu umeanza hadi sasa hivi. Unasema hiki kitu nimekipata kupitia ucheshi wangu nilioanza hivi hivi karibuni, pengine miaka hii 4 5 ya nyuma. Mafanikio yakoje katika kazi yako?
Cha kwanza ni umaarufu. Umaarufu unashida, lakini ni mtamu. Ile kile ukikata kona, jamani mama, jamani mama Wigi, jamani, ile ni nzuri, yani ni utajiri tu tosha. Lakini pia mimi ni designer kama nilivyokuambia, lakini kipato kimeongezeka kwa sababu nikichekesha nalipwa. Umeona? Kwa hiyo kicho ni kipato cha ziada ambacho kimeongezeka, nimechangamka. Fikiri unaniona huko mitandaoni napiga pamba, navaa vizuri kabisa. Mimi habari ya uzee mwisho Chalinze, kwangu haipo. Nabandika kucha, naweka kope, naweka wigi kama hivyo, naona tia way, yani na enjoy maisha yangu. Mi uzee siwezi kuacha Chalinze bwana. Na kuwa nao ila nakuwa smart na uzee wenyewe unasema twende mzee mwenzangu. Unanisoma namba.
Nasikia unampenda sana Coy Mzungu. Kuna nini hapa? Kwa nini Koi? Kwa nini sio watu wengine?
Hilo swali nilitegemea sana. Coy Mzungu tumekutana baada ya miezi 9.
Unamaanisha nini hapa?
Alivyozaliwa. Alivyozaliwa tu tukakutana na Coy Mzungu. Basi nikamnyonyesha akakua, akawa kituko. Hivi hivyo unavyomuona. Akawa mchekeshaji tangu alivyomaliza kutambaa, akaanza kutembea, akaanza kuongea, familia nzima yote ilikuwa inaona hapa hamna kitu hapa. Kwa hiyo mimi na watoto 6 kwanza. Mimi Coy Mzungu sio kwamba nampenda sana. Coy Mzungu ni tajiri, ni sponsor.
Bosi, bosi kubwa.
Boss kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine watoto nao sitaweza kumpigia mwingine akazingua asipokee simu kasema shauri yake. Kwa hiyo nitarudia mpaka apokee. Nafanyaje akinibania?
Unazingatia maokoto.
Nazingatia maokoto. Watu wamezoea kumuona sponsor eti ni hawa nani? Hawa chumba wa mapendejende sponsor.
Wewe sponsor yako mwanao wa kumzaa.
Sponsor bwanangu, kwa sababu nimekuwa mimi mama Wigi miaka mingi tu, kwa sababu designer huu nao ni wa mama yangu pia. Mama yangu alikuwa anashona mikeka, vikapu, kofia, mikanda nini. Kwa hiyo nimekopi hapo mimi nikashona mawigi, nikatangaza vibanio. Lakini Watanzania na ulimwengu wote kunijua ni Koi. Kwa sababu ndiye alinishika mkono akanipeleka Cheka Tu. Kwa hiyo watu wanakosea sana wanaposema katika watoto wako sita wampenda Koi. Mimi Koi nampenda, mapenzi ya mtoto na wengine wote wale watano. Lakini tunapokuja kwa tajiri nampenda peke yake pembeni tu kwa sababu ameni sponsor. Sasa nitafanyaje hapo jamani?
Na sasa hapo kwenye sponsor na kuwa tajiri kubwa, boss kubwa, inakuwaje katika malipo? Ni kwamba najua hapo mnaingia mikataba, kwa maana unalipwa kama unavyostahili, anasema ubi mkubwa, ngoja nimpe tu 200,000.
Tena kwanza analipa yeye, si bosi yeye. Mhasibu mimi ananilipa kabisa kama wale wengine.
Hauna labda akisema siku moja mama, ngoja kwanza, ngoja nilipe kwanza.
Hakuna cha ngoja kwanza kabisa. Nalipwa tu vizuri tu, lakini bado cha kuniminyia pembeni kama mama, hiyo anawajibika kama wale wengine sasa.
Ni mtoto wako ngapi Coy Mzungu?
Ni mtoto wa 4.
Na dogo zake wawili.
Huku nyuma na wadogo zake wawili, mwingine ambaye ndio kazindua Cheka Plus TV, Cray, ni mdogo wake Koi.
Kwa hiyo akitoka Koi anakuja yule Cray.
Anakuja Cray. Naye nafikiri akinipa kipindi pale Cheka Plus atakuwa naye sponsor.
Wa mwisho naye wa kike.
Wa mwisho wa kiume anaitwa Clinton, ndio meneja wangu sasa. Huyu hapa tunayekimbizana.
Kumbe kaka meneja ndo mwanao wa mwisho.
Kaka meneja ndo content creator, ndo ana edit, ndiye ana post, ndiye anaongea na kama nyinyi vyombo vya habari, ndiye anaongea na watu wa biashara. Ndio maana nakwambia sisi crew nzima yote tuko kwenye chungu kimoja.
Nataka hiyo story ya familia. Kama ulivyosema hapa, sikuwa najua kama meneja wako ni mtoto wako wa mwisho. Wewe ni mama wa aina gani unapokuwa nyumbani? Kwa maana una watoto 6 lakini wote kama kijini unasema ni wachekeshaji, lakini wote inaonekana uko nao karibu. Unaishi nao aje hawa watoto?
Mwanzoni nikiwa nawalea ili wakae sawa, mimi ni mama mkali sana. Nawachekesha, lakini mimi mama ni mkali kabisa. Yaani unajua yule mzazi ambaye kama hayupo akitokea watu wanakaa sawa mkali. Zile.
Kwa kweli nimewalea hivyo. Mama mkali sana. Sasa wamekuwa watu wazima, kwa hiyo tunaelewana.
Ukali pengine umesaidia kuwa hivyo alivyo.
Yes. Umewasaidia sana watoto. Watoto wangu hakuna legelege, mimi niseme. Hakuna legelege. Kila mtu unamuona kanyoka anapambana.
Hawa tunaojua sasa hivi kwenye Cheka Plus au Cheka 2 wako watatu. Coy, anayefuata yule nani, Clinton?
Clay.
Cray na huyu wa mwisho ambaye ni meneja wako.
Na mhasibu pia wa Cheka Tu nini?
Mtoto wako pia.
Mtoto wangu wa pili.
Aha, kwa hiyo tuseme ukimtoa huyo wa kwanza ambaye ni mchekaji,
Ni mchekaji. Yeye ana kipaji cha tofauti na familia, ana kipaji cha kucheka.
wote baba mmoja. Na baba yupo.
Yupo.
Haya, sasa tupe ushauri. Pengine sisi tunaowatazama nyinyi, lakini kwanza kabla kutupa ushauri, siku kama leo mna show hapa Mlimani City, unakuwa umeandaa mwongozo ama script ya kile ambacho unakuwa yani unajua napanda stejini naanza kitu ambacho nimetoa kwa fundi, labda nafuata cha daladala au kingine hivyo, au nakuaje? Au kinakuja automatic?
Nimeandaa, lakini mle mle unaweza kwa freestyle, labda kwa kumuona mtu ukapita naye ukampelekea joke yako, au ukamuona mtu hata anavyoangalia, hata anavyogoma kucheka. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaandaa, lakini kuna vitu unaviingiza humo katikati.
Majirani unaishi nao vipi au nje ya familia? Yaani wakati mwingine unaweza kusema unaongea kitu cha serious wakaona kama unawachekesha. Hiyo nayo ikoje? Ni kweli iko hivyo?
Hiyo ni shida kubwa, ni shida kubwa hata kwenye vikundi vyetu vya kina mama. Naweza nikatoa ripoti kabisa, yani watu mnamsikiliza huyo? Amaanishi, naambia jamani nisikilizeni hiki kitu na maana ninachowaambia, lakini wanakuwa hawazingatii. Na wachekeshaji wote ndivyo walivyo. Mimi naonaga hata vijana wangu hawa, anaweza kaposti kwenye grupu, jamani mwenzenu nimeumia. Kuna wakati Ndala alivunjikaga akafunga mkono, watu pole pole, mimi nikasema nikampandia hewani, Ndaro, hebu niambie hii kweli mama, kweli nimevunjika?
Yaani unaona kama masahara.
Yaani sisi wenyewe hatuaminiani na watu hatuamini. Yule mwanangu Mboneke naye aliwahi kudondoka, alikuwa Njombe huko anacheza mpira. Akasema alisikia msuli umekama nyonga akadondoka. Jamani nisaidie watu. Watu ndio kwanza wanachukua simu. Akasema na bahati mbaya pembeni walikuwa anashuti huyo, anashuti. Asema niligalagala, msuli ulinivuta. Ndio baadaye watu wanagundua huyu kweli kaumia, na mpaka alitoka huko anachechemea. Anasema lakini sisi tutakuja kufa saa nyingine mbele za watu kabisa. Yaani watu wanasema huyu hayuko serious.
Pengine huo ndio ugumu wa kazi yako, maana mwanzo usema huone ugumu wowote. Pengine huo ndio ugumu kwamba
Sio kama hiyo ni ugumu wote. Ulivyoniuliza kukaa na vijana. Ugumu nauona mimi upande wa matangazo, upande wa kazi. Mimi sponsors kwangu hawajitokezi, wakijitokeza wanakuja wanaongea biashara ndogo. Yaani watu wanachukulia kama mimi uchekeshaji sifanyi kama ya biashara. Yaani kama nasindikiza watoto. Na ikitangia sasa kinachoniua zaidi kwamba boss wa ucheshi Tanzania ni mwanangu. Kwa hiyo watu wanaona kama sina shida, umeona? Kwa mimi unaweza kukuta mtu hata namzidi followers, hata mtu tunachekesha wote, lakini atoka anapata matangazo, anapata nini. Mimi sipo, siitwi. Nikiitwa mtu anaambia hela ndogo, mama mimi ni kama mwanao. Wewe ni kama mwanangu, sasa sio mwanangu. Na hasa hata kama ukiwa mwanangu sio takiwa kuleta sukari, chumvi, nini, si ndio? Yani mimi ucheshi napenda, lakini najigharimia mwenyewe. Nina timu kama unavyojua, kuna anayenipiga picha, kuedit, kufanyaje, na wagharimia wengine wanapokuja kufanya kazi na mimi. Sasa sina mimi sponsors wa biashara, wa matangazo. Kwa hiyo inabidi niingie mfukoni. Hapo tu ndio ucheshi unaponichosha.
Haya, sasa tuambie kuhusiana na cha mwisho, tuwape ushauri wa mama Mawigi na baba Mawigi wengine huko wa Tanzania kwa ujumla kuhusiana na kazi unaoifanya, nini wafanye, wakusapoti vipi, na mwisho wa siku tuambie katika mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Mimi ushauri nao hapa kwamba kama wanajikuta kweli wana vipaji lakini wanadhoofishwa, wasisikilize hiyo sauti. Ili mradi wanajua kwamba wakienda kufanya hicho kitu hawakosei familia, hawaikosei jamii, wala hawavunji sheria za taifa letu. Hivyo yani.
Nyumbani unaishi na nani?
Mimi nyumbani naishi na watoto na mama yangu mzazi na wajukuu.
Wewe uko ni full kucheka. Na kuna wajukuu wamefuata nyenzo zako au za baba zao na mama zao?
Kwa kweli si bado, labda watakaozaliwa. Au hawa walio wadogo wakikua, bado wadogo wadogo.
Haya, mtazamaji, tumefikia mwisho ya mahojiano yetu na Mama Mawigi almaarufu jina hilo ndilo linamuingizia chochote kitu. Bila shaka umepata mengi, anakuambia yeye uzee mwisho Chalinze, kwake hapana. Uzee wanakutana nao hapa hapa Dar es Salaam na wanapambana nao. Jina langu ni Zainab Mtima, hadi wakati mwingine.